Hii hapa sehemu ya pili, tuliishia hapa. Wakiwa pale chuma hicho hapo kinaingia na mwanamke mwingine. Haya ndiyo anayoyataka sasa Ana. Winnie anamwambia umemwona sasa, huyu mtu habadiliki, ndio huyo kila kukicha wanawake. Huyo ndo unasema utamweza wewe? Ana mwili wote ukamwishia nguvu pale. Akiwa pale haelewi mume wake anapiga simu. Anauliza Ana, upo wapi wewe? Ana amejichanganya sasa, anasema nipo ofisini. Kumbe huku Chris mume wake naye yupo ofisini kwake na hajamuona Ana. Jamaa maswali yakawa mengi kwamba yupo wapi na kwa nini ameamua kusema uongo. Hapo tayari mwamba naye kaanza kuwa na hofu, anakuwa na wasiwasi na Ana, kuna kitu ama kuna mchezo umeshaanza kuendelea. Huku Ana sasa bado anajaribu kushauriana na shoga yake huyu Winnie afanye nini baada ya ndoa yake kuwa na changamoto. Mjomba wako huyo hapa yupo na dada yake Winnie, anauliza Ana alikuwa anasemaje au amenikumbuka nirudishe majeshi? Ilikuwa ni kosa kubwa sana. Winnie akamwambia kaka yake kwamba Ana hana amani na ndoa yake.